Mpe dogo anze huyo. Karibu.
Kwa majina naitwa Saidi Suleiman. Swali la kwanza ambalo ningependa kumuuliza Mheshimiwa Bunge mtarajiwa ambaye anasubiri kuapishwa, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Swali la kwanza, miaka kadhaa iliyopita kwenye nchi yetu ya Tanzania, Nigeria walikuja kuchukua mbegu za michikichi Tanzania, na ilingali Kigoma tunazalisha michikichi, na Tanzania tunasumbuka na mafuta, na Tanzania tunasumbuka na mafuta. Tuna alizeti Singida na tuna mawese Kigoma, lakini nchi ya Tanzania inasumbuka na mafuta. So wewe kama mbunge mtarajiwa, unadhani nini utaenda kufanya kule bungeni ili kurudisha ile hii hali? Na maswali matatu. Swali la pili, Dar es Salaam kuna university, kwa maana kuna chuo cha UDSM. Kwa mji wa Kigoma hatuna chuo kikuu ambacho tutapata wanafunzi kadhaa ambao watasoma kutoka maeneo mbalimbali kuja kusomea hapa Kigoma, ambao wamegraduate kutoka maeneo mbalimbali. Na swali la tatu, England ni nchi ambayo iliwaondoa wananchi wake kutokana na umaskini kupitia viwanda, haswa haswa viwanda vya nguo. Lakini leo hii Tanzania, especially Kigoma, hakuna viwanda na hakuna nchi ambayo inaweza kuendelea without industry. So unadhani sasa kama mbunge mtarajiwa, Kigoma hatuna viwanda na viwanda ndiyo moja ya sehemu ambayo inaweza kaondoa umaskini hapa Kigoma. Wewe kama mbunge wa Tanzania, na tunajua hii nchi yetu ya Tanzania ni poor country, kwa maana ni moja ya developing country hapa Afrika na dunia kwa ujumla. So ni kwa namna gani wewe utakuja kuondoa hadhi ili kuwapa vijana ajira, na kwa namna nyingine ambapo tutaondoa watu ni wale ambao ni unnecessary movement hapa Kigoma.
Asante sana. Subiri kidogo, subiri kidogo. Umesema unaitwa nani?
Said Suleiman.
Unafanya nini?
Ni mwanafunzi nasoma.
Unasoma wapi?
Na nasoma Sabasaba Open School.
Kidato gani?
Sasa ni Advanced 2 in 1.
Unasoma combination gani?
Mimi ni SDK.
HGK, History, Geography na Kiswahili.
Ndio.
Nimekuwa impressed sana na wewe. Naomba tumtafute huyu kijana. Hawa ndio kina Nondo wanaofuata hawa. Chukueni mawasiliano yake huyo kijana. Kuna swali lingine? Kuna swali lingine? Haya basi, wewe nimjibu huyu, kama litaibuka lingine litaibuka. Kijana ameuliza maswali mazuri sana. Taanzia mwisho. Swala la viwanda Kigoma ndio tunasuasua. Amekuja. Sawa, mpe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin, amin.
Na wale asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi jina langu naita Migozi Isa Bakari, na mtoto mmoja na mke mmoja. Mheshimiwa Zitto Kabwe, wewe kiongozi wetu Kigoma, angalia watu nahangaika wa CCM mnatuletea mafujo ndani ya Tanzania yetu. Kama jana kutoka mkutano nimekutania na watu kama watatu, alinikimbiza kwa sababu eti kajini nenda Kazito, lakini baadaye alinipiga na kunivunja mguu. Lakini sasa mwenyekiti alijua hii jambo, lakini alikula rusha, lakini mpaka dakika hii sina msaada wa mguu wangu, nani atanipa dawa? Kama sio wewe, naomba msaada wako kwa sasa. Sina maneno mengine, ni haya haya.
Wasaidizi wangu watakuona. Pole sana. Pole sana. Swala la viwanda, ACT Wazalendo. ACT Wazalendo.
Machinjioni safi. Taanza hili la viwanda ndo tunajikongoja. Tumepata umeme wa gridi, tutapambana na hii special economic zone. Moja ya kazi ya mbunge ni kuhamasisha uwekezaji. Nitahamasisha uwekezaji tupate viwanda vya kutosha ili ajira zitengenezwe Kigoma za kutosha. Swala la vyuo, moja ya ahadi niliyoiweka kwenye ahadi zangu ni kupambania kuanzishwa kwa chuo kikuu cha Kigoma. Kwa hiyo jambo hili tunalipigania, tutahakikisha linakuwepo. Swala la michikichi na mafuta ya mawese, naomba mnisikilize kwa makini. Leo hii ukitembea kwenye hii sekondari ya Kichangachui au shule ya msingi, mtaona michikichi mingi imepandwa, si ndio? Kunaona migazi mingi imepandwa. Ile migazi imepandwa wakati sisi tunaongoza manispaa. Tulianzisha operesheni maalumu kwa ajili ya kupanda, kurejesha zao la michikichi. Tulipitisha sheria ndogo inayotaka watu wapande michikichi mbele ya nyumba zao. Taasisi za umma kama mashule zipande michikichi. Tulitenga eneo maalumu zaidi ya ekari 756 Kagera kwa ajili ya kupanda michikichi. Serikali iliona hiyo kazi tunayofanya, wakaamua na wenyewe kuingia kwenye hiyo programu ya upandaji wa michikichi. Sisi tunaamini Tanzania haistahiki kuagiza mawese kutoka nje. ACT Wazalendo ina mipango thabiti ya kuongeza mazao yanayotoa mafuta kama michikichi. Turejesheeni manispaa, tuendeleze programu yetu ya michikichi ili kuhakikisha tunapunguza au kumaliza kabisa uagizaji wa mafuta. Ni aibu nchi yetu inatumia mabilioni ya fedha. Mwaka jana tumetumia dola za Marekani milioni 248 kuagiza mawese kutoka Malaysia. Malaysia ambao mwaka 1961 walichukua mbegu za michikichi kutoka hapo Simbo na kupeleka kwao. Leo wanauza mawese dunia nzima. Tunataka tubadilishe hali hiyo, na tutaanzia hapa Kigoma. Tutarejesha programu yetu, tutapanda miche ya michikichi, tutaboresha ile ambayo tuliacha tumepanda. CCM hawakufanya chochote, hawakuongeza mche hata mmoja. Sisi tutaongezea miche ya michikichi, tutaondokana na uagizaji wa mawese. Kijana, umeuliza swali zuri sana, asante sana na nawashukuru.